Tunasimamisha kiongozi ili akuje kuongea neno chache ili wazee wetu wasikie kwa hiyo neno. Asante kiongozi.
Ndio jamani, habari za asubuhi tena. Natumai nyote mpo wazima na mmeamka vizuri. Vile vile na sisi tumefurahi kuja kujumuika nanyi au kuja kuonana na nyinyi. Kama mlivyopata taarifa na mlivyotusikia, sisi ni wana EPA, na nadhani ambaye alikuja kuwaona alijaribu kuwasimulia kidogo au kifupi juu ya EPA na huduma za EPA zikoje, nadhani aliwaambia. Mimi sitakuwa mwongeaji sana, bali nitajaribu kuyaongea kwa kifupi. EPA kama EPA, tafsiri yake ni eneza popote amani, na EPA inakuwa inawajibika pale ambapo tunakuja kuwasaidia watu wenye mahitaji maalum kama vile mayatima, wazee, walemavu na kadhalika na kadhalika. Basi leo hii tutakuwa nanyi hapa kwenye zone ya 11 kwenye uwanja wa Muungano 7 kufanya kile ambacho tumeagizana, na nitawaombeni mama zangu, baba zangu, bibi zangu, kile ambacho tutakifanya kwako basi uweze kuridhika na kufurahi, kiwe kikubwa kiwe kidogo, jaribu kukipokea na ujaribu kukifurahia, na sisi tutafurahi pamoja na wewe. Basi bila kwenda mbali, ningemkaribisha Baba Dezone, labda na yeye ana ya kwake ya kuzungumza. Karibu Baba Dezone. Karibu.
Wamama, wa baba, hata vijana wetu, hamjambo wote. Ndiyo, nafikiri ikiwa tumekusanyika hapa ni kwa sababu ya kikundi hiki cha EPA ambacho kilitamani sana kuwatolea angalau kidogo walionayo iweze kuwasaidia, hususan wazee wetu kama vile walivyosema, walemavu na watu tabaka tabaka wenye mahitaji maalum. Sasa kadiri nilivyowasikia, inaonekana kwamba nusu kidogo walionayo si kwamba itatuenea sisi wote, kusema kwamba kila mtu afaidike angalawe tuseme mchele, bafu, sijue sabuni. Kuna wale watakaofaidika tuseme mabase ambao tunaita bafu wengine, kuna wale watakaofaidika mchele, kuna wale watakaofaidika sabuni. Basi turizie. Na misaada hii imetolewa na vijana wetu. Mimi nawaita vijana wenye huruma kwetu sisi wazee, si kwamba imetoka kwenye mashirika fulani. Ni vijana wenye huruma, wamefanya michango yao kibinafsi, wakaona wawasaidie ninyi. Basi na iwe kidogo iwe ya kutosha, rizika na hiyo. Usilete comment mingi mingi, mimi ningepata hiki, mimi ningefanya. Kile ulichopata shukuru Mwenyezi Mungu. Na badala ya hapo yawezekana kesho ukapata kingine kikubwa zaidi sana kulikoni hiki ambacho umekipata leo. Kumbe tuwe wataratibu na tuwe wasikivu kwa kile ambacho tutakachokisikia hapa na kile ambacho tutakachokipata hapa. Na zaidi ya hapo, unapopewa cha kwako, si kwamba utakwenda unafanya tangazo huku kwenye unakwenda. Na hivi mimi nasema utakuja kusikia wengine nasema Dezone alipewa misaada kutoka kwenye mashirika, aligawa huko. Dezone hajue chochote. Ni vijana wenye huruma wamekuja kunipa taarifa na nikaja ili niangalie nini watakachokifanya. Naweza tunaelewana vizuri. Alafu kisha itakuwa habari nasema Dezone mimi sikupewa kitu chochote na mashirika kwa kugawa. Hicho ndo mtambue. Wala mimi sio ndo mgawaji. Vilivyotoka hivi kulikotoka hivi mimi sikujua. Isipokuwa kama vile mzee wenu wa mwingine na kuja nione kile ambacho atakachowapa. Nasema iwe siri kwenu, ulichokipata wewe weka mfukoni mwako, kamata safari yako uende, isiwe tangazo sehemu zote.
Wa baba wa mama, hamjambo wote, nashukuru kwa hayo. Mimi hawa ni waite vijana wenye huruma, vijana wenye upendo.
Okay, asante. Natumai sote tumemsikia jinsi alivyoongea kiongozi au dezone wetu. Ni kusema kwamba hii sio shirika bali ni vijana wenye huruma kama alivyotanguliza kiongozi. Kwa hiyo labda msimlaumu wala tusibaki kulaumiana. Na ndio maana tumetangulia kusema kwamba ni kidogo, lakini tutashukuru kwa ile kidogo ambayo tutaweza kugawiana kati yetu sisi kwa sisi. Basi bila kuponda muda, Mama Natali utatusaidia hapo. Mama Zura ndio utusaidia hapa kushuga. Sister ndio ukae hapa kwenye sopu na dada hapo ukaa kwenye mchele. Sasa mngejipanga vizuri hapa sasa, wewe unaenda mbali, mkae hapa hivi. Ndio. Vile vile ndugu zetu ambao mpo hapa, tunapomaliza kupokeza au unapochukua kile cha kwako, basi usituache, utusubiri kwanza ili tuweze kukua hata na kumbukumbu pamoja na wewe. Hilo liko kama hivyo. Si asome majina.
Narudilia kusema kwamba nafikiri tutaanza na wale watakaopata base au bafu mnasema katika Kiswahili cha hapa Tanzania. Alafu kisha baadaye tutaenda na walemavu ambao watakaopata mchele, sukari pamoja na mchele. Na tutamalizia na mayatima ambao watapata sabuni. Mayatima watapata sabuni. Hivyo ndio tutakwenda na zoezi letu la siku ya leo. Asanteni. Tuanze mara moja. Tunaanza?
Ndio.
Ndio, tunamuita hapa dada anayeitwa Fitina Aline. Fitina Aline asimame, asogee kule wampe kilicho chake. Tunamkaribisha vile vile Pendeza na Abwe asimame achukue.
Ya Sister Fitina, msiendi tafadhali.
Tunaenda vile vile na dada anayeitwa Georgeta Ashura. Tuwaiwai. Tunamuita dada Mke Maua. Mke Maua. Tunaenda na dada anayeitwa Mary Bwenda. Mary Bwenda. Tunaenda na mtu anayeitwa Maua Sadiki. Tunaenda na mtu anayeitwa Anzuruni Bululu. Tunamkaribisha ndugu anayeitwa Kimoni Noela. Tunamuita ndugu Famba Anininja. Tunamuita dada Faida Balola. Faida Balola wote ndio nitatiki. Tunamuita dada Azaria Nia. Yupo? Azaria Nia. Azaria Nia hayupo. Tunamuita ndugu anayeitwa Itongwa Mateso. Itongwa Mateso.
Kisha anafuata Georgetta Amisi. Tunamwita dada Yalala Amisa. Yupo? Yalala Amisa. Kisha tunamwita dada anayeitwa Teresa Ombeni. Anafata Nyongolo Hussein. Nyongolo Hussein. Nyongolo Hussein. Tunamfuata dada anayeitwa Masoka Abedi. Masoka Abedi hayupo. Tunafuata na huyu anaitwa Petro Ngoi Mukini. Ni wapi pale?
Tukio tuende kwa huyu. Walengamina.
Tunamwita dada Walengamina Bernadette.
Walengamina Bernadette.
Walengamina Bernadette hayupo.
Na huyu Walengamina.
Walengamina Mwasa. Tunatikia wote vema. Haya, tunaingia kwenye kipindi cha pili. Tunaingia kwenye kipindi cha pili, kipindi cha walemavu, ambapo majina yao iko hapa. Tunaanza na huyu anaitwa Mkucha Shabani. Huyu anapata sukari na mchele.
Moja.
Sukari na mchele. Tunaenda na huyu anaitwa Kashindi Imani. Na Clementina Eda. Clementina Eda hayupo. Neema Emmanuel. Anafata Mkandama Kaskile.
Ndio msaidie mkana. Ndio yake.
Anafata Angalia Sifa. Anafata Apikele Makiwa. Anafata Jacques Kashindi. Anafata Eme Nuru. Anafata Rehema Lokoma. Anafata Apolina Abwe. Anafata Ngabo Feza. Ngabo Feza. Baada ya Ngabo Feza tunaenda na Fatuma Ilunga.
Basi tunaenda kwa huyu anaitwa Meda Selemani. Meda Selemani hakuja. Bo tunamuita Mukalai Kalunga. Mukalai Kalunga yupo? Hayupo. Tunaingia kwenye kikundi cha tatu. Tunaingia kwenye kikundi cha tatu. Hapa katika kikundi hiki cha tatu tulisema ni kikundi cha mayatima, ambapo tunampata mtu wa kwanza anaitwa Gerard Tambwe. Mtu wa kwanza Gerard Tambwe. Mtu wa pili anaitwa Amosi Sadok. Amosi Sadok.
Amos.
Wa pili anaitwa Merke Sadiki.
Amos yuko.
Amos yuko? Alichukua? Margarita Samuel. Margarita Samuel yupo? Talwa Odeta. Eshim Kin Kwinu. Heshima Kwinu.
Kwine.
Eva Kelly. Josbe Machinda. Michael Machinda. Faraida Kazole. Faraida Kazole yupo? Faraida Kazole yupo? Ndo wewe au semi? Feza Zembla. Feza Zembla. Nafikiri ni hao ambao walikuwa wameorozeshwa. Endapo kuna wengine walikuja kwa kutoku na hawako kwenye orodha hii ambao hawakusikia majina yao, basi mimi niseme kwamba hawa ndo nili.